Kupitia dawati hili tunategemea kuwa tutaendelea kujenga mahusiano chanya na bora na sekta binafsi, ikiwemo kuhakikisha kuwa tunashiriki kikamilifu katika kuwalea na kuwahudumia wafanyabiashara wadogo na kuhakikisha kuwa biashara zao zinakuwa mpaka kufikia hatua ya kuanza kuchangia katika ukusanyaji wa mapato ya serikali. Tutaendelea kuwa karibu na wafanyabiashara wadogo kwa kuwatembelea ili kuweza kutambua mahitaji na changamoto zao na kuwasaidia kulipatia msaada wa haraka na karibu.
Uanzishwaji wa dawati hili unaenda sambamba na jitihada za serikali za kuwatambua na kuwalea wafanyabiashara katika ngazi zote, hali itakayothibitishwa na maboresho ambayo yamefanyika kwenye sheria ya usimamizi wa kodi kwa kutambua wafanyabiashara wa sekta isiyo rasmi na taasisi inayowasajili. Aidha, kama ambavyo nimesema awali, uanzishwaji wa dawati hili ni utekelezaji kwa vitendo wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kuitaka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kushiriki moja kwa moja katika kuhakikisha wafanyabiashara wanawekewa mazingira mazuri ya kufanya biashara kwa ajili ya kukuza uchumi wao binafsi na wa taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Happy Alois Kasembo, natokea Shinyanga mjini, ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara. Kwa hiki kilichozinduliwa leo ni kujenga ukaribu kati yetu wafanyabiashara na mamlaka ya ukusanyaji mapato Tanzania. Ni kuweka ukaribu na wafanyabiashara na kuona changamoto zao na kuangalia jinsi ya kulipa kodi wafanyabiashara wadogo wadogo, ni kuleta ukaribu na wajasiriamali wadogo wadogo. Hili litaenda kutunyanyua sisi wajasiriamali wadogo wadogo, maana yake wajasiriamali wengi walikuwa wanaumia na mikopo. Kwa hiyo hili dawati litaenda kutunyanyua sisi wajasiriamali wale wa chini wadogo wadogo na kutuwezesha kuwa wafanyabiashara wa kati.
Kwa majina naitwa Samuel Ziguye Katamba. Niko kitengo cha ukaguzi na ushauri wa mapato, Matec and Company Private Sector. Naishughulika na wafanyabiashara wa mkoa wa Shinyanga kuhusu masuala ya kodi TRA. Kuhusu swali lako ulilozungumza, kwa itawasaidiaje? Robo tatu ya wafanyabiashara wadogo wadogo wanafanya biashara bila elimu. Sasa dawati hilo litakuwa linawaelimisha, halafu litawafungulia na daftari la mapato na matumizi. Mfanyabiashara atakapokuwa anakusanya mapato yake, anapotoa matumizi, anajua balance ya pesa iliyobaki. Je, anaweza kusurvive au inakuwaje? Kwa sababu kama una mapato unayoyapata na matumizi yake unayoorodhesha, utajua faida unayoipata au hasara unayoipata. Ukishajua kuwa kuna hasara kwenye biashara hivi, unabadilisha biashara. Kwa hiyo itawasaidia sana kwa swala hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.